Kalmando.
Niambie bwana wako smarta.
Basi mimi unavyoniambiaga unakujaga kuchili, nikaa najiulizaga unakuja kuchili, kumbe kwa sehemu yenyewe ndo hii.
Hapa mwanangu, sasa si unajua hali ya hewa jua kama hili. Kwa hiyo hapa ndo maana
Kwa hiyo huu nanga hapa nataka tengeneze mgahawa au nini?
yeye hapo na yeye vile vile unajua yule naye si unajua sisi watu wanene tunapenda sana mapozi, ushanielewa? Kwa hiyo mwenyewe ndo maana unaona hapo kaweka hiyo kama akaunta nini baadaye, lakini mwenyewe anavyosema hii itakuwa sio grocery wala sio baya kusema sijui nini. Hapa baadaye mwenyewe ataweka viti washikaji kama hivyo
Ni kama hivi mnavyokujaga kukaa mmeamua mjijengee na nili.
Ndo hivyo
Brother ana akili sana huyo.
ndo hivyo sio kwa ubaya.
Ila sasa kaka, mi usinione hivi. Mi nimepiga windo akili yangu. Nimeona kukaa tu hivi hivi idle haipendezi kwa kijana tena kama mimi, inakuwa sio kweli.
Haipendezi ndio. Sahihi.
Sasa sometimes nahitaji ushauri kutoka kwa wakubwa zangu kama nyie. Muona kama Kakananga kitendo alichokifanya hiki kikubwa, ujue kujenga sehemu kama hii hapa anaweza akaamua kweli akapumzika au akafanya biashara.
Biashara vile vile kweli, sahihi.
Umeona?
Sahihi.
Kwa yani nataka madini, yani nini nifanye mimi kama kijana angalau nipate chochote kitu, yani riziki ipate kuingia, mishe mishe ipi nipitie wapi? Umeona? Kutokana na maisha mtaani wa mwenyewe si unajua.
Ni kweli, ni kweli.
Afu nyewe wakubwa nyewe mpaka mnakaa mna relax sehemu kama hizi, basi connection mnazo. Umeona?
Mimi kwanza nikwambie jambo moja, kwa sababu uzuri umekuja kuzungumza kwenye jambo lenye tija. Unajua maisha ya vijana, ukiona kijana anafika hatua anaona hebu ngoja kwanza nijitokeze, hata niwatafute wakubwa wenzangu walionizidi age kidogo, pengine kwa kuangalia jinsi gani wanaweza akafanya nikapata wazo la kuweza kujishughulisha, basi maana yake wewe ukubwa umekuingia kwenye damu kabisa.
Kabisa.
Sasa mimi naona, unajua mimi sita kufanya kwa mfano pale umeona pale Tazara pale. Tazara pale au ukienda
Tazara kwenye ile Mfugale.
Mfugale pale umeona, ukishavuka pale Tazara kama wakati mwingine Ubungo au hivi, ukishavuka kama hivi unaenda Mtava hivi mpaka mitaa hii posta ya zamani, kuna vijana wale, yani pale mfano kama unatafuta nguo yako, yani zile zinakuwa nguo zile chafu chafu, umenielewa eh?
Kule.
Kama chafu fulani tu zile.
Uchafu.
Lakini sasa wale vijana wale wanakuwa na mtaji, unajua, na wakae labda kukaa vile labda kibwegebwege pale, lazima uwe una mtaji kidogo.
Sorry brother, vijana wapi? Kwa sababu hapo umetaja njia na nini.
Yani mfano wewe hapa si unapita uonaje kuna vijana fulani wanakaa barabarani wanajishughulisha katika barabara, mwingine anaelekeza magari, mwingine ukiwa ndani kwenye gari anaosha vioo nini Sasa wale wadogo unaweza ukaona vile ukaona kama vile labda watu wa kawaida unajua, lakini wale wadogo wale pale mtaji wao wanakuwa mtu ana milioni 6, milioni 5, milioni 7, milioni 5.5.
Vijana. Wale.
Akishuka kidogo mwenye mtaji mdogo mfukoni anakuwa nao pengine labda milioni 4.5, milioni 4 na laki 6 na laki 7.
Wale si watoto wa mtaani.
Kuna mtaa wenye mtoto, kuna mtaa wenye mtoto. Mimi ndo ninavyokupa structure hiyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo ukishakuwa na ule mtaji wako ule pale unajimix vizuri, na pale wewe mwenyewe unapata akili ya kuchanganyua. Utaona biashara pale pale utakuja. Kuna kipindi utaona ngoja nibebe antena. Umeona? Maana utaona kuna kipindi ngoja nibebe madeki kwenye nini. Sasa unavyofikiri zile deki zile nini, mtoto wa mtaani una mia utapata wapi? Kwa hiyo lazima kidogo unakuwa na mtaji ule wa kuanzia.
Aya. Yaani mishe kwa hiyo iwe kufuta vioo au kuombaomba, mimi sijaelewa vizuri.
Sasa pale mimi nimekupa dira ya namna ambavyo unaweza ukaenda ukafanya jambo utaliona kama kwa uwepesi, lakini baadaye likabadilika kwako likawa ni njia kubwa ya maisha. Kwa hiyo pale wewe utachagua kutokana na mimi wazo ninalokupa. Utachagua mimi hapa nikae kwenye position gani ili ni sana.
Vipi? Vipi sopo yangu pale kuna mtu katumia?
Safi. Sijajua kwa kweli.
Sioni, afu niliweka pale kwenye ngazi karibu na bafu pale.
Sijajua.
Vipi kaka?
Kama kaa.
Shwari. Sasa anko, bora wewe umekuja ndugu yangu. Hapa mimi nilikuwa naongea na blaza hapa. Nikawa nahitaji anipe madini vipi angalau tutapata mishe ya kupata riziki, chochote kitu kiingie mdomoni, ulishe familia na nini.
Sasa blaza hapa yeye ananipa mishi habari kuhusu wale watoto wa mtaani, mara sijui nikaoshe vioo, mara nini. Kidogo nakuwa kama ananichanganya. Sasa sijajua kwa upande wako.
Ah.
Nyie watu wa connection nyie.
Hiyo mishe hiyo ya mtaani ile pale ile mbaya.
Sasa da blaza ile nayo ile.
Unajua kama una elimu hivi ukajuani ndo mtaji wenyewe. Ukajuani kama una elimu huwezi kupinga ukajuani. Ila hata hivyo kazi ziko nyingi mjini unajua target. Mjini target, kazi zipo nyingi. Lakini hiyo si unataka mwenyewe mishe hiyo?
Ya, mimi nataka mishi angalau mtu wewe ukiforce kidogo unaonekana.
Ah, nyama. Alafu yani saizi kichwa chake imechangamka, yani kwamba mtu mpaka anawaza mishe. Unajua umekuwa. Sasa mishe ziko nyingi, alafu kwa nyinyi sasa hivi mishe ziko nyingi sana. Ah, tena yani unajua enzi zetu zile mtu mpaka unalima vibarua mara unafanya nini, lakini sasa hivi nyinyi sasa hizi kibarua chako inaweza ikawa simu tu. Unaweza zamani mtu unalima nini, unachimba mashimo ya takataka.
Umenikumbusha zamani wewe. Au unaokota mkaa. Umeona mkaa ule ushatumika huu? Zamani pia sisi tulikuwa tunaokota ule tunajaza kwenye mfuko. Kuna vifuko fulani zamani vilingiaga vinaitwa sijui vilambo vinini vile.
Yeah, vilambo zile.
Unajaza kile kifuko kile. Mkaa huu unaona ushatumika huu. Huu basi unaokota kifuko kile kinajaa.
Unauza tena.
Unauza tena na wewe. Mfano
Unaokota kopo mzokazi hapa na Vingunguti siso.
sasa umeona?
Lakini sema sasa hivi kama wewe, hivi kama hivi. Wewe hapa wewe ni kwamba labda wewe mtaji wako ni mdogo tu, unaweza ukazingatia sabuni, maji. Yaani kwamba maana huo unaoga. Huo unapendeza muda wote una nanio. Kwa sababu sasa hizi unamuona kuna wale nanio, kuna wamama. Sasa kuna wamama mjini ukiwa nao tu wanakuja wanakulipa.
Ndio.
Unajua sasa hizi mambo yamebadilika, wale wanatoa hela, wana wewe.
Yani king'asti unakuwa.
Sasa ukiwa tena huyu anaweza kawa sio king'asti, sababu king'asti ukikaa king'asti unakuwa na mwanamke mmoja, unakuwa umebanwa. Lakini wewe unaamua tu yaani wewe unajibrand afu unajiweka hivi. Anayekutaka anakutumia kwa pesa. Wewe ndio unataja dau lako kwamba short time kwamba 50,000.
Ana kwa kama najiuza.
Yaani ndo yaani ni hivyo, ni sawa tuna hivyo ni hivyo hivyo. Ila tusema ni kwamba wewe unatengeneza mazingira kwamba unaweza ukatoa ngono, lakini ndio hivyo short time unakuta 50. Kulala naye inategemea, kwa sababu kuna mtu mwingine unakuta ana gari anakutaka, ana hela. Alafu wamama hao mjini wengi kweli, kuna watu wengi sana wamefiwa na wanaume zao. Wajane wanataka huduma kama hizo. Na kuna wengine hata wanaume zao wanao, lakini wanaume mzee wa kazi sukari imewala. Wanatafuta vijana. Umeona? Kwa hiyo unaweza kukuta unajipigia zako pesa ile mali tu.
Asa mi yani nyie hamjanielewa. Mimi nataka mishi halali yani, mishi ile.
Sasa kwani maisha halali, kwani hiyo unaimubia nani? Hiyo unamubia mtu? Si wewe tuna mwili wako. Wewe tuna mwili wako unaenda gym basi. Hiyo maisha halali, uibi, ufanye chochote. Tena wao ndio wanakutafuta wao. Unauza kazi yako unaweza kukuta umepiga tu tena push up nini nini, umejipost tumbo wazi. Yeah. Umejipost location kali pembeni ya fukwe hivi. Tena afu wengine sio mama tu. Hata vijana hizo wadogo wadogo hawa na wanataka ni watu kama haya kama nyinyi. Mtu anakuja na kununua zake. Hizo watu wanataka starehe. Wewe unaweza kukuta na magari hivi unakuja unapata na
Kwa hamna mishe nyingine hapo.
Mimi hiyo ya kwangu nilotoa nadhani ndo hiyo.
hapa mission hizo. Lakini kama wengine wanataka
Lakini kama ukiona haifai haya. Mimi bwana nipo ndani hapa kidogo kuna nani naangalia.
unaongea bali mishe zipo nyingi, lakini nzuri kabisa sasa kwa vijana ambao unaweza ukafanya hapo usichoke. Unajua wewe kijana unatakiwa utafute mishe kulingana na wewe kijana. Huwezi kufanya mishe eti ukapauka. Mishe kama wewe unaoga, unapaka lotion, una enjoy.
Basa mi ngoja nimsikilizie blaza hapa. Blaza Nanga hapa labda naye anaweza nikapata chochote kitu.
Basi baridi hivyo tu mwanangu. Sasa hivi unapiga hela. Mtandaoni kuna hela sasa hivi.